Watumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, tuko hapa kuanzia siku ya leo mpaka Jumapili. Idara hii ya Tebe ambayo msingi wake ni kuhubiri Injili, tutakuwepo kuanzia siku ya leo mpaka kesho, mpaka Jumapili patakuwa pameeleweka. Sema amina. Jina langu naitwa Pastor Barnaba John, ambaye namtumikia Mungu kwenye jimbo la Dodoma. Lakini siku ya leo Bwana amenileta rasmi. Nina ujumbe wa maneno ya Mungu. Ujue ya kuwa mtumishi wa Mungu una bahati nzuri kwa wewe uliyekubaliwa kufika kwenye mkutano huu. Wengi wao wanatamani wafike, lakini afya zao haziwezi. Wengine wako hospitalini, wengine wana majeraha mbalimbali, wengine ni wagonjwa na wengine wana mambo yao. Lakini wewe Bwana amekupendelea ndani ya jiji la Dodoma. Mungu kakuleta mahali hapa upokee neno la Mungu. Nataka nikueleze mtumishi wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama neno la Mungu. Sema amina. Pigia Yesu tena kwa makofi mazuri. Nahitaji nisome maneno ya Mungu kwenye kitabu kile kilivyoandikwa na Injili ya Luka na sura ile ya 19. Injili ya Luka na sura ile ya 19, nisome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, alafu nitaenda Matendo ya Mitume na sura ile ya 8, nitasoma mstari wa 4 mpaka chini pale. Nafikiri uko pamoja nami. Mstari wa kwanza unaniambia hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa ajili wa umati wa watu, maana yeye ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na hapo Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sema amen. Useme tena amen. Sura ile ya 8 mstari wa 4, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 4, neno linaniambia hivi: lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yaliyonenwa na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akiwafanyia wagonjwa. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Sema amen. Naomba useme amen. Mkurugenzi wetu amesema Hapa wako wainjilisti, wako wahubiri wa Injili, wako wapambanaji. Hatujaja kutembea hapa, hatujaja kuzurula Mwangaza kwenye jiji la Dodoma. Nataka niwaambie hivi, watumishi wa Mungu walioko ndani ya jiji la Dodoma, nimemleta Yesu Kristo, mtenda muujiza ambaye alitembea dunia nzima, na kila Biblia inaniambia hivi, kila mahali alipopita alitenda mema. Pigia Yesu makofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, nimemleta Yesu Kristo. Biblia inaniambia hivi, huyu Yesu mwana wa Mungu, ukiwa unasoma neno la Mungu, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, neno hili lilikuwepo kwa Mungu, na hili neno Biblia inasema hivi, hakuna kitu chochote kilichofanyika bali kwa neno la Mungu. Na kwa msingi wa maneno haya nataka nikueleze hivi, wewe umeumbwa na neno. Sema amina. Kila kitu kimeumbwa na neno. Jua limeumbwa na neno, anga limeumbwa na neno, hata madhabahu imeumbwa na neno, uhai wako umeumbwa na neno. Tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu, na nataka nikueleze hivi, hatuko peke yetu kwenye madhabahu hii. Malaika wamejaa kwenye madhabahu hii, Roho Mtakatifu yupo kwenye madhabahu hii, Yesu Mnazareti yupo kwenye madhabahu hii, Mungu Mwana yupo. Tegemea mambo makubwa. Yesu yuko kazini, mtenda muujiza Emmanuel yuko hapa. Hebu mpigie Yesu kwa makofi mazuri. Sema amen. Sema amina tena. Watumishi wa Mungu, namleta Yesu Kristo. Kwanzia nianze kumhubiri, hajawahi kuniaibisha. Nimetembea Dodoma nzima, mara akanipeleka nje huko mikoa mingine, alinipeleka Singida. Siku moja niko Singida, mahali panaitwa Mabatini, nilihubiri mkutano uwanjani. Wakati nahubiri Injili, nikamshangaa Yesu. Wakamleta mtu aliyeteswa, aliyekuwa na shida. Yule mtu alikuwa amepooza, na kila nikikumbuka historia yake huwaga ishi. Wakati namhubiri Yesu asiyenidhalilisha, nikaita wagonjwa, wakamleta mama yule kwenye wheelchair. Wakati wamemweka kwangu, nikaanza kushangaa, huyu naye ana shida gani? Kumbe anamtaka Yesu. Hebu mpigie Yesu tena makofi. Wakati alipokuwa amekaa, nimeita watu wenye kuombea, naye ana haja ya kuponywa. Watumishi wa Mungu, nilichomshangaa huyu Mungu ninaenda kumhubiri jioni ya leo, ikafika wakati wa maombezi, ninaita watu wenye kuponywa, naye akaletwa. Wakati namuita Yesu niliyemsoma kwenye Biblia, yule mtu wakati wa maombezi Bwana akampa miguu, akaacha kiti chake walichomletea. Wakati wamekuja wamembeba, Yesu akampa uzima, Yesu akampa miguu. Na kutabiria leo, wakati wa jioni ya leo, hutarudi kama ulivyokuja. Mtenda muujiza yupo, Yesu Kristo yupo, yuko Emanueli, atafanya kitu kwako. Sema amina. Yesu yupo, watumishi wa Mungu, mtenda miujiza yupo. Siku moja Biblia inaniambia hivi, wakati anatembea akawakuta wanafunzi wako kwenye maji. Biblia inaniambia hivi, kile chombo kimeshindwa, lakini namshangaa Yesu jinsi alivyokuwa wa ajabu, jinsi alivyotenda mambo makubwa. Neno la Mungu linaniambia hivi, aliweza kuukemea upepo nao ukatulia, halafu watu wakashangaa. Sema amina. Sema amina tena. Nimesoma neno la Mungu, watumishi wa Mungu, Biblia inaniambia hivi, neno la Mungu liko hai, na kwa sababu ujue ya kuwa liko hai, Yeye amezungumza, vitu vyote vitaisha, kila fashion itaisha, lakini neno la Mungu halitapungua chochote. Nami ninapolihubiri naona uwezo wa Bwana, naona nguvu za Bwana, naona baraka za Bwana, naona uponyaji wa Bwana. Neno linanieleza hivi, wakati Yesu Kristo yuko duniani, neno linaniambia hivi, akapita Yerusalemu. Wakati amepita Yerusalemu, Biblia inaniambia hivi, Yesu akati anatembea, alitembea na makundi ya watu wengi, sio kama tulivyo leo. Leo watu wanakuja tu madamu watimize wajibu. Leo tunashangaa mkutano kama huu wa Tebe, leo angalipita mtu mwingine ana vituko, akapita hapa mtu yuko uchi, atasomba kundi la watu watatembea naye, lakini tunamuita Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati amepita Yerusalemu, Biblia inaniambia hivi, akakutana na mtu mmoja. Semeni amina. Alikutana na mtu mmoja. Biblia inaniambia hivi, huyu mtu alitisha, alikuwa anaitwa Zakayo, halafu ana sifa mtu huyu. Neno la Mungu linaniambia hivi, Zakayo alikuwa na sifa, anaitwa tajiri. Hebu sema Zakayo tajiri. Sema Zakayo tajiri. Kumbe watu wanaomfuata Yesu Kristo hawaendi machoka mbaya, watu hohehahe. Lakini namtazama huyu mtu aliitwa Zakayo, lengo na makusudi yake. Wakati nasoma Biblia, neno la Mungu linaniambia hivi, kusudi lake Zakayo alihitaji kumuona Yesu. Asifiwe Mwokozi wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kumuona Yesu. Yesu akapita mahali pale Yeriko. Biblia inaniambia hivi, naye Zakayo kawepo, anakusudia aweze kumuona Yesu. Yesu akapita njia ile. Wakati Yesu anapita, Zakayo akajiandaa, akapanda juu ya mkuyu, akatulia muone Yesu. Yesu kwa sababu ni Mungu, anajua kila kitu, anajua mawazo yako, anajua maisha yako. Hata hapo ulipo anakujua. Kama una shida anakujua, kama unaumwa anakujua. Akafika pale, Biblia inaniambia Yesu Kristo akatazama juu, akamwona Zakayo. Sema amina tena. Akamwona Zakayo. Biblia inaniambia hivi, wakati amemwona Zakayo, Zakayo hakujua kinachoendelea, alifikiri ni kitu cha kawaida. Kumbe maandalizi yake yako wazi mbele za Bwana. Mwana wa Mungu Yesu Kristo, anayejua maisha yako, anayejua mwenendo wako, anayejua mipango yako, akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo. Yesu akampenda, akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana siku ya leo nimetazamia kushinda kwako. Biblia inaniambia hivi, Zakayo akashuka. Wakati anateremka, Yesu anamwangalia. Alipoteremka Zakayo, ikabidi ajieleze mbele za Mungu, Yesu akimsikiliza, maana ndiye mfalme. Neno la Mungu linaniambia hivi, semeni amina tena. Zakayo anamwambia Yesu, mimi niko mbele zako, ila nilikuwa na shida, ila nilikuwa mwizi, ila nilikuwa jambazi, ila nilitoza ushuru, alafu niliiba na zaidi. Neno la Mungu linaniambia hivi, akamwambia Yesu Kristo, vitu hivi nilivyochukua nilichukua kwa watu, lakini kwa sababu umefika leo najisikia kubadilika, leo najisikia kuokoka, leo najisikia kujikabidhi kwako. Sema amina. Ni wakati wa kumwamini Bwana Yesu. Ni wakati wa watumishi wa Mungu wa kutembea na huyu Yesu. Ni wakati tulio nao watumishi wa Mungu, ni wakati wa kumjua Yesu. Ngoja nikueleze, nilikutana na mtu mmoja aliyekuwa anatisha, alikuwa anaitwa mchawi. Hapa nilipoachilia kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Simeon mchawi, lakini niongee mchawi niliyekutana naye Makangwa. Sema amina. Mtu huyo alitisha watu. Lilikuwa ni jitu moja Linalowatisha watu lilisifika ya kuwa lenyewe ni chawi. Kijiji chote walimjua. Yule mtu alishangaza. Siku moja akaja kwangu, akati amekuja kwangu awange. Alipofika kwangu, kwa sababu nilikuwa na neno la Mungu, nilimwambia Yesu anakupenda. Akasema, nani mimi Yesu ananipenda? Hujanijua maisha yangu nilivyo. Yesu atanipendaje? Waulize wenyeji wa mji huu. Nikamwambia, baba, Yesu anakupenda. Yule mtu akazungumza maneno mabaya ya kejeli, halafu akaondoka kwa kiburi chake. Nikamwambia, mzee, nataka nikueleze hivi, huyu Yesu naye kuhubiri aliyekutana Zakayo, Yesu anakupenda. Sema amina. Yule mtu unajua alichoniambia? Akaniambia, mwanangu, kesho hakutakucha, lazima utazikwa. Mimi huaga siokoki, na uweze ukanieleza upuuzi huo. Nikakwambia mzee, kabla ya mimi kuzikwa, Yesu akushughulikie wewe. Unajua wachawi walivyo. Usiku akaja, sema amina. Akaja mchawi, akaja kuanga, akaleta vimambwembwe zake, akaleta vitu vyake, akafikiri niko peke yangu, kumbe niko na Yesu. Mtenda muujiza amenifunika, Yesu amenizunguka. Akataka kuingia nyumbani kwangu hakuweza, akafanya uganga wake wala hakuweza, akafikiri ni mtu wa kawaida wala hakuweza. Ngoja nikueleze kilichotokea. Kukacha, sema amina. Asubuhi mzee wa kutisha nikaona amekuja. Alikuwa anapenda kuvaa mashuka, halafu alitisha, kijiji chote kilimjua. Alipokuja kwangu akapiga hodi, akasema, mchungaji, mimi nifikiri ni mtu wa kawaida, kumbe we ni mchawi zaidi wa wachawi. Hakukutana na mimi, alikutana na Yesu Kristo, alikutana na mtenda muujiza. Wakati wa jioni ya leo, nataka nikualike mama, nikualike kijana, nikualike mzee, nikualike uliyekuja kusikiza neno uko mbali, nikualike unayesikia kwa mbali, lakini nikualike. Yesu yupo, mtenda muujiza yupo, Imanueli yupo. Sema amina. Wana wa Mungu, Biblia inaniambia hivi, Zakayo mfupi, mtoza ushuru, lakini alikuwa tajiri. Mtoza ushuru, mtu msomi ambaye ameaminiwa na serikali ya Yerusalemu, imempa cheo, yeye anatoza ushuru. Lakini pia neno la Mungu linaniambia hivi, alimtaka Yesu Kristo, haja yake amuone Yesu, na alipomwamini Yesu, makusudi yake, Yesu akamsikiliza. Piga makofi kwa Yesu tena. Na mnena Yesu, Yesu aliye hai, Yesu aliyezikwa akakaa kaburini. Wayahudi wakamzunguka siku mbili, wanalinda kaburi, wakafikiri amekufa. Hawakujua wanayepambana naye sio mtu wa kawaida, yeye ni Mungu. Biblia inaniambia hivi, baada ya makesha siku mbili, mwanaume alikuwepo kaburini, na kwa sababu ni Mungu, siku ya tatu Yesu akafufuka. Yesu yu hai jioni ya leo, kwenye mkutano yu hai, kwa wanawake yu hai, Yesu anatembea yu hai, kwenye kongamano yu hai. Sema amina. Ni wiki la matendo makuu ya Mungu, ni wiki la watu kufunguliwa, ni wiki la watu kumjua Yesu. Naomba mtumishi wa Mungu uliyefika siku ya leo, tunaachana siku ya leo. Leo mimi ninaanza kama Yohana Mbatizaji, natibua ardhi hii, lakini wiki nzima ni wiki la watu kumjua Yesu. Nataka nikueleze, wachawi wa mwangaza waliokuwa wanawanga na watangazia wakae kimya, wasiruke usiku wa leo. Yesu yuko hapa. Yesu anatembea juu ya Dodoma, anatembea juu ya anga. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Sema amina, sema amina.
Wana wa Mungu, Yesu ni Mwokozi. Acha ni mnene. Nimeona kazi zake, nimeona matendo yake, nimeona baraka zake. Biblia inaniambia hivi, siku moja akaenda Bethania, akakuta mtu mmoja aliyekuwa amekufa, anaitwa Lazaro. Biblia inaniambia hivi, watu wakamweleza Yesu, yeye umpendaye hawezi, amelala. Alafu Biblia inaniambia hivi, Yesu aliposikia alikawia kidogo, yeye ampendaye hawezi. Lakini Biblia inaniambia Yesu alijua atakachokifanya wakati ameenda Bethania. Piga makofi kwa Yesu tena. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Nahitaji washabiki wa Injili. Nahitaji washabiki wa Injili. Nahitaji washabiki wa Injili. Nahitaji washabiki wa Injili. Sema amina, amina, amina. Wana wa Mungu, ninamshangaa Yesu. Acha tumhubiri. Yeye ni jembe, yeye ni mfalme, yeye ni Mwokozi. Watu wengi walishazikwa, watu mashuhuri. Alikuwepo Milambo Tabora, alikuwepo Mkwawa Iringa, alitisha. Alikuwepo Osama bin Laden, alitisha sio kawaida. Walipozika moja kwa moja, Yesu mwana wa Mungu, yeye yuko hai. Alipozikwa akafufuka. Yesu yuko hai, Yesu yuko hai. Sema amina. Afufuke kwako, afufuke ndani yako mama, afufuke ndani yako mwimbaji, afufuke ndani yako mwinjilisti, wainjilisti mliojaa huko. Neema ya Bwana ikufunike, mafuta ya Bwana ikufunike, wema wa Bwana kufunike, upendo wa Bwana kufunike. Yesu yuko hapa, yuko kwenye anga hili, mtenda muujiza yupo, Imanueli yupo.
Amen. Amen.
Sema amina, amina. Nataka nikueleze Pasta Mnong'one, baada ya injili hii utapokea watu wapya kwa Yesu. Utapokea malundo kwa Yesu.
Amen.
Watu watamtaka Yesu, watu watafunguliwa, viwete watatembea, viziwi watasikia, wenye ukoma wataona, watu mbalimbali watasimama, maana Yesu yupo.
Amen. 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 Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amen. Amen.
Sema Yesu yupo.
Amen.
Sema Yesu yupo.
Amen.
Wana wa Mungu, tumemwona Yesu akitenda mambo makubwa. Umemwona Yesu nyumbani kwako anavyokutendea makubwa. Umemwona Yesu Kristo nyumbani kwako anavyolinda ndoa yako. Umemwona Yesu Kristo nyumbani kwako anavyoponya wanafunzi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwanangu anasoma Ifakara, yuko kwenye chuo cha afya. Wakati anaondoka Makang'wa, nilimwombea mwanangu, unakoenda huko uendako, neema ya Bwana ikufunike. Na Yesu alikuwa kazini akasikia. Wakati nimeombea mwanangu akaenda Ifakara. Ngoja nikueleze mtumishi wa Bwana, alipofika Ifakara, wako darasani, alikuwepo dada moja, alikuja ni mzima, ni msomi kama kawaida, huku zina chaji.
Amen. Amen.
Alipofika darasani siku ya kwanza, ya pili, mdada huyo akaa kipofu, asione kabisa, adui amemchezea. Mwanangu akanipigia simu, mimi niko Dodoma. Hebu mpigie Yesu tena makofi, semeni amina.
Amen. Hallelujah.
Wakati amepiga simu, ngoja nikueleze, akaniambia rafiki yangu nilikuwa naye, alitoka nyumbani, alikuwa mzima lakini haoni. Halafu walimu wakamwomba mwanangu, wakasema wewe unamwandikia, wewe unamfanyia mitihani. Mwanangu amejifunza imani. Sema amina.
Amen.
Amejifunza imani. Akanipigia simu akaniambia, baba, kuna mgonjwa hapa alikuja mzima, ila siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu haoni, naomba umuombee. Nikamwambia mwanangu, Mpe simu niongee naye. Nikamwongoza sala ya toba. Yule mdada walitoka Tanga. Wakati nimemuongoza sala ya toba, wote wanaona ni kipofu. Sala ya toba ilipoisha, nikamuita Masia, nikamwambia Yesu, mpe macho tena huyo kwa njia ya simu. Wakati ninaomba, nilipomaliza maombi, nataka nikueleze hivi, yule binti akapona, yule binti akaona, yule binti akaona. Sema amina, sema amina.
Amen.
Wako mwaka wa pili, binti aliyekuwa haoni alichezewa na watu. Unajua hapa Mwangaza, usipokuwa na Yesu kuna mchezo wa kijinga, lakini ukiwa na Yesu Kristo hata wawange vya kuanga hakitawapata chochote. Ukiwa na Yesu Kristo, Yesu ni jemedari, Yesu ni mfalme, Yesu ni simba wa kabila la Yuda, Yesu ni Emanueli. Sema amina. Sema Yesu ni mfalme. Sema Yesu ni mfalme. Sema Yesu ni Bwana wangu. Sema Yesu ni Emanueli.
Yesu ni Emanueli.
Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, Yesu akafanya kitu. Yule binti wakati amepona, likizo hii akaja na mwanangu, anataka aje huko uponyaji ulikotokea. Alipokuja kwangu nikamwambia sifa na utukufu umpe Yesu peke yake. Mpe Yesu peke yake. Semeni amina.
Amen.
Mpe utukufu Yesu, mpe sifa Yesu. Hivyo ulivyo ni Yesu tu. Umbile lako ni Yesu tu.
Amen.
Akili yako ni Yesu tu.
Amen.
Ufahamu wako ni Yesu tu.
Amen.
Maisha ulionayo ni Yesu tu.
Amen.
Miaka ulionayo ni Yesu tu.
Amen.
Yesu atawale.
Amen.
Yesu atawale.
Amen.
Yesu akulinde.
Amen.
Yesu akusaidie.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Yesu ni wa ajabu. Na munena Yesu. Yesu Kristo. Biblia inaniambia hivi, kupigwa kwake wote tumepona.
Amen.
Yesu Kristo. Biblia inaniambia hivi, alivyoteswa na watu, tukafikiri anateswa na watu, tukafikiri ni mtenda dhambi, kumbe hawakujua. Natoa mwaliko kwa watu wa Mwangaza ambao mnanisikiliza, unasikia sauti hii, Yesu anawahitaji, Yesu anakuita, mfalme anakuita, atakomesha shida zote, atakomesha kila magonjwa, atakomesha kila hali.
Amen. Amen.
Yesu atawaponya.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Watu wa Mungu, mitume na manabii, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume nimesoma neno la Mungu ambalo limejaa uwezo. Biblia inaniambia hivi, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Filipo. Sema alikuwa anaitwa Filipo.
Anaitwa Filipo.
Sema anaitwa Filipo.
Anaitwa Filipo.
Ngoja nikueleze, Filipo alikuwa kama wewe mdada wewe. Filipo alikuwa kama wewe mkaka wewe. Filipo alikuwa kama wewe mbaba wewe. Ila neno la Mungu lilijaa kwa wingi ndani ya Filipo. Alijua Biblia, alilijua neno la Mungu, alimjua Yesu Kristo. Neno la Mungu linaniambia Filipo akatembea Samaria. Sema amina. Leo tuko Samaria. Samaria hapa Samnong'one. Acha tucheze na Samaria.
Amen.
Acha tucheze na Samaria.
Amen.
Acha tucheze na Samaria.
Amen.
Nataka niwaambie hivi, Mungu yuko hapa.
Amen.
Mtenda muujiza yuko hapa.
Amen.
Yesu yuko hapa. Filipo akapita Samaria.
Ngoja nikueleze, wakati mtumishi wa Mungu anaitwa Filipo alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mahali pengine huyu Filipo alitumwa na Yohana Mbatizaji, wakasema nendeni mkamuulize hayo tunayoyasikia, yeye ndiye. Akatuma watu waende kwa Yesu. Yesu akamjibu Filipo, nenda kawaeleze watu, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linaniambia hivi. Oh, Yesu akasema hivi, heri mtu yule asiyechukizwa nami. Nami nakupa ushauri, nami nakupa ushauri, hata kama tunahubiriana wote tumeokoka, naomba ujichomeke kwa Yesu, naomba usimwache Yesu, naomba usipotee sehemu nyingine.
Amen. Amen.
Hata kama tunabarikiana sisi wenyewe, wewe umeokoka, mdada kaokoka, binti kaokoka, nataka nikupe ushauri, usimwache Yesu Kristo, mtenda miujiza.
Amen. Amen. Amen.
Semeni amina.
Amen.
Filipo mzee Masele mkubwa ametembea, akatembea Samaria. Ni jiji la kichawi, jiji la wapagani. Samaria walikaa wapagani. Filipo akavamia ile jiji kama Tebe ilivyovamia Mwangaza. Nataka nikwambia, Mwangaza itaokoka. Mwangaza, Mwangaza ni kuokoka.
Amen.
Majumba 300 kuokoka, watu wote kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Filipo akavamia Samaria. Ngoja nikueleze, Filipo ana kombo, amesoma neno la Mungu, ndani anawaka, ndani moto unafukuta. Biblia inaniambia hivi, wakati Filipo mtumishi wa Mungu yuko Samaria, mji wa Samaria, akahubiri Kristo. Wakati anahubiri Kristo, neno la Mungu linaniambia hivi, watu wakasikia neno. Sema watu wakasikia neno.
Watu wakasikia neno.
Sema watu wakasikia neno.
Watu wakasikia neno.
Sema watu wakasikia neno.
Watu wakasikia neno.
I say, Pastor Mnong'one, watu wanasikia neno. Wamesikia neno. Majumba yamesikia neno.
Amen.
Anga limesikia neno.
Amen.
Mahali tulipo watu wamesikia neno. Waokoke wasipookoka, watu wamesikia neno.
Amen.
Watu wamesikia neno.
Amen.
Filipo akahubiri, watu wakasikia neno. Nataka nikueleze hivi, wakati wamesikia neno, neno linaniambia hivi, Yerusalemu yote ikamjua Mungu. Kwa nini tunahubiri Injili? Tunahitaji watu wamjue Mungu.
Amen.
Watanzania waache dhambi zao.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mara nyingine nchi yetu inalia, watamalizaje dhambi? Dhambi ya usagaji, dhambi ya ubakaji, dhambi imewatesa, wataimaliza vipi? Niko madhabahuni hapa na uwapa shauri wanaojiuliza habari ya dhambi, itaishaje dhambi? Hakuna washa wala semina, hakuna mafundisho ya kawaida. Wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, dhambi itaisha.
Amen. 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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Watumishi wa Mungu, watu wakamwamini Filipo akizihubiri habari za Yesu Kristo, na habari alizohubiri aliwaambia watu Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Watu wakaamini. Biblia inaniambia hivi, wakati ule ule, wakati wameamini, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Simeon mchawi. Sema Simeon mchawi.
Mchawi.
Sema Simeon mchawi.
Simeon mchawi.
Kumbe mchawi ameanza miaka mingi, miaka 2024 wachawi wapo. Usishangae ukipambana na nguvu za giza, mama hapa Mwangaza. Si useme amina tena, si useme amina tena.
Amen.
Wachawi wapo, lakini kiboko chao ni Yesu.
Amen.
Nasema wachawi wapo, wachawi wapo, lakini kiboko chao ni Yesu.
Amen.
Na wala walokole hatuogopi mchawi.
Amen.
Hata waseme anatisha, waseme babu kizee, waseme huyu ni kiboko. Nataka nikueleze, Yesu Kristo ninayemhubiri, yeye ndiyo mwisho wa matatizo yote.
Amen.
Neno likahubiriwa. Filipo anahubiri Injili, mtu mmoja anaitwa Simeoni mchawi, naye akakubali ampokee Yesu, akasogea naye baada ya kuokoka, Biblia inaniambia hivi, naye akajazwa na Roho, halafu akabatizwa. Filipo amehubiri Injili iletayo ukombozi, mtu mmoja Simeoni mchawi akaokoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu yuko hapa, mtenda muujiza yuko hapa.
Amen.
Niombe usimame, mtumishi wa Mungu, naomba usimame. Wakati umesimama.